Nikwambie tu, ziko tu taarifa za watu wa karibu kabisa ambao walikuwa wananiambia kwamba hata rais hakuchukii, Rais Samia huyu huyu, na yote unayosema hakuchukia. Anasema, aliniambia mmoja akasema, aisee Mbarikiwa, rais angekuwa anakuchukia angekupoteza dakika 2 tu. Huyu rais huyu rais unayemuona huyu hakuchukii. Hakuchukia. Hao Waislamu wengi wanakupenda, wengi wakikaa kwenye vikao vyao wanasema huyu mwacheni, hao wanakemea maovu kwenye jamii. Iache. Na mtu mmoja alikuwa anasoma comment yake leo asubuhi, na yule ananiambia, wewe mchungaji, wewe unasikilizwa, wewe tuongelee kuhusiana na kupotea kwa watoto. Wewe ukiongea wewe sasa hivi ndo unayesikilizwa katika hii nchi. Nasema pia unajua nasikilizwa kwa sababu ni maneno fulani ambayo mtu aina yoyote hata akiumia moyo, hata akisema nimemtukana, bado moyo wake wa ndani unasema ila hii ndo asili ya moyo wangu nilivyotakiwa kuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ziko taarifa za ndani kabisa za watu ambao wanasema kwamba Mbarikiwa, usidhani kwa nini hauuawi pamoja na kusema mambo mabaya. Maidia, tuko watu, wako watu kwenye ngazi za juu sana kwenye system wanasema kiukweli yule mtu hata kama anatuharibia, lakini kwenye nchi tusiue watu kama wale. Yule mtu anatakiwa kuwepo, na hao anasema hayo anayoyasema kwa sababu hiyo ni asili ya mwanadamu alivyokuwa na anavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo kuna watu wanasema pamoja na huyo Mungu wako kukusaidia, lakini uweze kufahamu haujachukiwa na watu wote. Haujachukiwa na watu wote. Na hata kuna watu wanafika ambao wanasema hakuna anayekuchukia hata mmoja. Hakuna.
Unapoona mtu wa Mungu anakemea jambo fulani, ujue mbele yako kuna hatari fulani, kwa sababu mtu wa Mungu hapiti tu kukemea kwa sababu anajifurahisha. Hapana, anakemea kwa sababu kuna madhara. Ni afadhali upate madhara ukiwa unatenda mema kuliko upate madhara ukiwa unatenda mabaya. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 8 anasema, ujapokuwa unaona maskini kuonewa na hukumu na haki kuondolewa kwa jeuri katika jimbo, usilistajabie jambo hilo, kwa sababu aliye juu kuliko walio juu huangalia. Tena wako walio juu kupita hao. Wako walio juu kupita hao, aliye juu kuliko hao anaangalia. Kwa hiyo kama kuna jambo lolote la uonevu, aliye juu kuliko uliye juu anaangalia. Kwa hiyo yuko aliye wa mwisho, aliye juu anayeangalia. Na ndio maana aliye juu akikuangalia, akiona unakosea, haufanyi kwa haki, unakosea, wewe tu unaamua kukosea, unaamua kuonea maskini, unaamua kumfanyia jambo lolote, tena kwa jeuri, kwa maneno yenye kejeli ndani yake, alafu unatamka vyovyote uwezavyo, unamfanyia vyovyote awezavyo. Basi Biblia inazungumza kwamba aliye juu huona, na kama aliye juu huona, ogopa, heri akaangalia aliye chini kuliko aliye juu yako akuangalie. Anaweza kukufanyia jambo baya lolote lile. Sasa aliye juu si tunamtambua kwamba ni Mungu. Mungu ndiye aliye juu ya mambo yote na ya mwanadamu yeyote. Kumbuka wewe ni mwanadamu ambaye pumzi yako inanyang'anywa muda wowote ule. Hata ujiwekee ulinzi wa staili gani, labda ujiwekee nini, fedha unazo, biashara kubwa, bado wewe unaweza ukaondolewa muda wowote. Unajua mwanadamu ukishashika fedha unakuwa na jeuri isiyo na sababu, kwa sababu una uwezo wa kula, kununua gari zuri, kujenga majumba ambayo siku ya siku utayaacha, hayana faida yoyote. Nikwambie kwamba kwa haya aliyoyaongea mchungaji Mbarikiwa kwamba hapana, sio kwamba wote wanamchukia Mbarikiwa. Kiongozi wetu angekuwa anakuchukia usingekuwepo mpaka leo hii.
Lakini kwa sababu anaona ndani yake kuna vitu vya haki unavyoviongea, ndio maana uko mpaka leo hii. Kwa hiyo zaidi ya yote, kama ni kupiga kelele, tunapiga kelele kwa sababu kuna viumbe vimepotea. Kuna uchungu ambao mimi kama mama na uona ndani ya moyo wangu kwa sababu ya kupotelewa na mtoto wangu. Kama kuna wengine wanalia, wanalia nao kivyao, kila mtu hulia, na vilio vikizidi nchini inakuwa ni shida kubwa. Mungu jicho lake hutazama hapo, kwa sababu vilio vinakuwa ni vingi, vimezidi. Tena vilio ambavyo sio vya kuuana mataifa kwa mataifa, hapana, vilio vya kuuana sisi kwa sisi wenyewe, mke na mme, mtoto na mamaye, ndugu na ndugu, jirani na jirani yake, asiye jirani na, yani kila mtu unakuta kwa nafasi yako unashiriki ubaya fulani. Kumbuka huo ubaya utakuja kukuletea madhara ambayo wakati huu huwezi kukumbuka kwamba hivi mimi nilifanya ubaya wa kiwango hiki. Yaani kwa mfano unaongea labda sisi ni wananchi wa hali ya, tuseme ya chini. Kama ni wananchi wa hali ya chini, kwa mfano kama kiongozi unatakiwa uwe kiongozi kutokana na maneno yako unayoongea, vile unavyoongoza ndipo mtu atakuheshimu. Lakini ukiwa ni mtu ambaye ni kiongozi alafu unasema tu, kwa mfano alivyoongea mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba yani kama ni machozi yako ungeacha huko nyumbani, kwa sababu na mimi mwenyewe nimeacha, na mimi ninayo machozi nimeacha. Hao watu wana maumivu makali, wanakimbilia ili wasaidike, wanakuta hamna kwa kusaidika. Aende wapi? Akunjie kona wapi? Wale waliochaguliwa unakuta ndo wanakukanyagia juu. Aliye juu anaona. Wewe usifikie aliye juu haoni, anaona kabisa kwamba hivi yule niliyemweka mahali pale, hivi ana akili nzuri au wewe utakuwa unajua unamsaidia kazi, kumbe anakukadiria ama anakupima kwamba huyu mtu sasa anaweza kaondolewa ama akatoeshwa muda wowote ule kulingana na maisha alionayo.